Ndugu Waislamu watukufu, tupo kwenye masiku 10 matukufu. Kwenye haya masiku 10 matukufu tendeni. Tendeni. Haya ni masiku 10 pia ya kutenda. Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, Bwana Mtume ametuambia, ma min ayamin al-amalu fiha ahabba ila Allah ta'ala min al-ashri dhilhijja. Qalu wa mal jihadu fi sabilillah ya Rasulullah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajul kharaja bimalihi wa nafsihi wa lam ya'ud bidhalika min shay'i. Mtume anasema masiku haya 10 hakuna masiku duniani. Hii dunia nzima ina masiku na nyie mnaishi kwenye masiku. Hakuna masiku kwenye hii dunia ambayo matendo mema kwa Mungu yanapendwa mno kuliko masiku haya 10. Haya ni masiku 10 ambayo ukifanya kheri Mungu anaona raha kuliko masiku yoyote duniani. Ni haya masiku 10. Sahaba wamemuuliza, matendo mema kwenye siku 10 hizi yanafurahikiwa na Mungu kuliko kupigana jihadi ya Rasulullah? Mtume akasema naam, kuliko jihadi. Ukifanya tendo jema katika masiku haya, sahaba aliyekufa vitani wewe naye sawa, na kuna hatari ukampita. Namna ambavyo Mwenyezi Mungu amefurahi. Fanyeni matendo katika masiku haya 10. Sasa mtende nini siku hizi 10? Ayuha lahiba, siku 10 hizi asiache mtu swala ya jamaa. Asiwache mtu haya masiku 10 kuswali jamaa hata swala moja. Kwa nini? I'malu fasayara Allahu amalakum. Swala ya jamaa isikukose siku hizi 10. Jengine, asiwache mtu kusimama usiku angalau kwa rakaa moja katika masiku haya 10. Haya masiku 10 yasikupite unakoroma tu. Unakoroma kila siku. Mabwana, miongoni mwa sababu za kufeli binadamu, binadamu wanafeli. Allah atukinge na kufeli. Moja kati ya sababu za kufeli ni uvivu na usingizi. Ukishika viwili hivi ukawa mvivu mvivu na ukawa ni sahibu naum, we ni mtu wa kulala kila saa, fa anta minal khasirina wa dhalika huwa al-khusranul mubin. Waliofeli ni wanaolala sana, na hicho ndio kitendo chenu miaka hii. Kuna mtu hapa saizi akiegama kidogo kwenye ukuta, hata hapa msikitini akiegemea ukuta kidogo tu, na wewe umekaa hapa, utasikia tayari greda limeanza kuondoka, trekta hilo linashika njia, amelala msikitini. Msilale masiku haya 10. Amkeni usiku mumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amkeni usiku masiku haya mkithirishe kumsalia Mtume Muhammad. Amkeni usiku masiku haya msome sana Qur'anin Karim. Amkeni usiku masiku haya mfanye dhikri za kutosha. Amkeni usiku kwenye masiku haya mumuombe Mungu dua za kutosha. Dua katika masiku haya pia zinatakabaliwa. Aombe mtu dua sana. Wacha mtindo wa kufikiri kwenda kuwaomba watu. Muombaji yupo, na kwenye haya masiku anakubali maombi yako. Kwenye akili za watu siku hizi watu wa kuwaomba ni watu. Yani hapa mtu kakaa anawaza, baada ya swala nikamuone nani? Na nikienda nimwambie nini? Au fulani nishakwenda mara nyingi, leo niache niende kwa huyu. Baada ya huyu anapanga hisabu za kuomba watu kwenye kichwa. Haya masiku rudi umuombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tasalanna bunai adama hajatan was'alillaha alladhi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunai adama hina tas'aluhu yaghdhabu. Maombi yako mpelekee Mungu katika masiku haya. Lakini mambo mawili usiyapunguze katika siku hizi 10. Jambo la kwanza ni kutoa sadaka sana. Haya ndiyo masiku utoe sadaka sana, kwa sababu Mungu anafurahi ukitoa sadaka mwezi huu, masiku haya, kuliko miezi yote duniani. Yaani ukitoa hela yako mwezi huu unampa mtu sadaka au chakula au chochote, Mungu kafurahi kuliko ungetoa sadaka siku yoyote nyingine. Hakikisha haya masiku hayakupiti. Hata 500 kila siku mpe mtu. Wenye shida wamejaa barabarani, na we pia una shida, lakini kuna walokupita kwa shida. Nenda mtaani muone mtu mpe 500, isikupite siku hata moja kwenye masiku haya ukawa hujatoa sadaka. Na la mwisho katika masiku haya, Waislamu wenzangu, tujitahidi kufunga. Haya ni masiku pia ya kufunga swaumu. Tunajua Katika masiku haya 10, sunna hasa iliyokuja ya kufunga katika masiku haya inaitwa yaumu Arafa. Iko siku, ni siku ya mwezi 9 mwezi huu, ni sunna kufunga siku hiyo. Lakini usisubiri Arafa, funga masiku yote haya. Akikuuliza mtu mwambie pia ni sunna. Haya masiku na yafunga kabla ya siku ya Arafa, nayo pia ni sunna. Nafunga haya masiku ni sunna. Kuna mtu atakuja kukuhojihoji, mwambie unafunga ni sunna hii, mwambie naam ni sunna, alafu mjibu kuwa ni sunna. Ukishindwa kumjibu niletee mimi, mletee mimi hapa, mimi nitamuonyesha kuwa ni sunna. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama lamma suila min sahabi aljalili Abdullah bin Mas'udi, sahaba Abdullah bin Mas'udi alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulullah, anasumu al-ashhuru al-huruma? Qala na'am. Rawahu al-Imamu Muslim. Abdullah bin Mas'udi alimuuliza Mtume, hivi tufunge kwenye miezi mitukufu? Ya Rasulullah, hii miezi mitukufu tufunge? Qala na'am. Mtume akasema naam, miezi mitukufu ifungeni. Waislamu wenzangu, katika miezi mitukufu mmoja ni huu. Miongoni mwa miezi mitukufu mmoja ni Dhulhijja, na ndiyo huu. Funga kwa kuwa Mtume karuhusu ndani ya miezi mitukufu kufunga. Kwa hiyo masiku haya mengine, leo, jana, juzi na kuendelea, yafunge kwa sababu imethibiti kuwa ni sunna kufunga katika masiku matukufu. Fungeni, asitoke mtu kuwazuia. La yakumu kaimun yamnaukum, asiinuke mtu kuambia msifunge. Fungeni na mumwambie ni sunna. Ni sunna ya nani? Useme ya Bwana Mtume Muhammad. Hakuelewi, tuletee, niletee mie, nitamwambia ni sunna. Hatukatazani kufanya kheri, tunakatazana kufanya shari. Kama una makatazo, wasubiri watu wafanye shari, uwazuie shari. Usimuone mtu anajikurubisha kwa Mola wake, wewe ndo ukaingia kumzuia. I'malu fasayara Allahu amalakum, tendeni na Mwenyezi Mungu atayaona matendo yenu. Tufunge we mpaka ifike siku ya Arafa, halafu tutafunga Arafa. Na tufunge Arafa iitwayo Arafa, tusifunge Arafa isiyoitwa Arafa. Arafa ni Arafa. Arafa ni nini? Tutaitaja Arafa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من